Liam Payne, mwimbaji wa zamani wa kundi la One Direction, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 31 baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya tatu ya hoteli ya huko jijini Buenos Aires, Argentina, polisi wameripoti. Mwili wa Payne ulipatikana na mamlaka baada ya kikosi cha dharura kuitwa kwenye hoteli hiyo katika mtaa wa kifahari wa Palermo siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa ripoti za awali, polisi walikuwa wakijibu malalamiko kuhusu mwanaume aliyekuwa akionekana kulewa na kuonesha tabia za fujo. Mara baada ya kufika kwenye hoteli hiyo, maafisa waliripotiwa kusikia kishindo kikubwa kutoka kwenye ua wa ndani ambapo waliupata mwili wa Payne. Uchunguzi wa polisi umeanza kufanyika. Alberto Crescenti, mkuu wa huduma za dharura jijini Buenos Aires, alithibitisha kwamba Payne alipata majeraha mabaya sana kutokana na kuanguka kwake na jitihada za kumwokoa hazikuzaa matunda. Uchunguzi wa mwili unatarajiwa kufanyika ili kubaini sababu halisi ya kifo. Crescenti alikataa kutoa taarifa zaidi kuhusu kuanguka kwake. Kifo cha ghafla cha Payne kimewaacha mashabiki na tasnia ya muziki duniani kote wakiwa na huzuni kubwa. Wiki chache kabla tukio hili la kusikitisha, alihudhuria tamasha la Niall Horan, mwanamuziki mwenzake wa zamani wa One Direction huko Argentina. Nje ya hoteli ya Casa Sur, mashabiki wenye huzuni walikusanyika na kufanya ibada ya kumkumbuka, wakiwasha mishumaa, wakiimba nyimbo za One Direction na kutoa heshima zao kwa nyota huyo. Mashabiki kadhaa walielezea hisia zao kwa waandishi wa habari. "Hatukuweza kuamini," alisema Violeta Antia, shabiki aliyemwona Payne wiki chache zilizopita. Shabiki mwingine Rosario aliambia BBC News kuwa habari hiyo bado haijamwingia akilini. Watu mashuhuri kwenye tasnia ya muziki wameendelea kutuma salamu zao za rambirambi. Max George wa kundi la The Wanted alielezea kifo cha Payne kuwa cha kusikitisha sana. Mwimbaji Olly Murs alionyesha huzuni yake kwenye mtandao wa kijamii akisema, "Nimevunjika moyo sana kwa familia yake na pia kwa mwanawe Bia kumpoteza baba." Mtangazaji Dermot O'Reilly alimkumbuka Payne kwa upendo akisema alikuwa mnyenyekevu na mwema. Payne alikuwa maarufu mnamo mwaka 2010 kama sehemu ya kundi la One Direction. Kundi hilo liliendelea kupata mafanikio makubwa kimataifa kabla ya kusimama mwaka 2015. Payne pia alifanikiwa katika kazi yake ya muziki binafsi kwa vibao kama Strip That Down na ushirikiano wake na Rita Ora kwenye wimbo For You. Ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza ilithibitisha kuwa iko kwenye mawasiliano na mamlaka za Argentina kuhusu tukio hilo, lakini taarifa zaidi hazijatolewa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.